Maji, yani haya ni mafuriko, baadhi ya mambo ambayo tunaona kwenye televisheni tu, lakini leo hasa mimi nimefanya kwa macho na mboni zangu, nimeona mafuriko. Hapa tupo ni barabara ya kutoka Kisumu mjini kuelekea Nairobi karibu na Ahero, na hapa tunaambiwa kwamba ni mto Nyando ambao umepasuka. Na angalia jamani, nyumba zote zimefanya kufurika, zimemezwa karibu zote, barabara mbele hapapitiki. Angalia malori namna hasa yote ambayo yamekwama na magari yote mbele hakuendeki, ni nyuma kunarudi. Kwa hivyo watu wanaotoka Busia wanaelekea Nairobi hawana uwezo wa kupita, watu wanaotoka Kisumu wanaoenda Nairobi hawana uwezo wa kupita hapa. Mto huu ukiangalia sehemu ile nyingine ni kama umetengeneza bahari nyingine. Yaani hii mvua hakika aisifuye mvua imemnyea. Na hapa binadamu ukiangalia, hawa ni watu ambao wote hawana makazi, wako hapa na mambo yote, yani watoto pamoja na kina mama na malazi, hapana mahali popote, nyumba zote zimemezwa. Mpenzi mtazamaji, hakika hili ni jambo la kuhuzunisha na Mwenyezi Mungu aturehemu kwa hili. Hili ni janga hakika, kwa sababu mvua kama hii ina madhara chungu nzima. Mimi nimeona kwenye runinga, lakini leo nimeshuhudia macho kwa macho. Tumekuwa tupo barabarani narudi Nairobi, lakini mbele hakuendeki, inabidi turudi Kisumu, tutumie barabara nyingine mbadala ili tufike Nairobi. Mwenyezi Mungu aturehemu kwa hili hakika. Mie kaka Bahati hapa nimeona kile ambacho nimekuwa natazama kwenye runinga kwa kutumia mboni zangu. Mwenyezi Mungu arehemu hawa watu, awape suluhisho na mvua. Mungu tupe mvua ambayo haina maafa. Nasikitisha sana.